Naam, bwana, ligi kuu ya NBC Premier League imetamatika hii leo baada ya Dar es Salaam Young Africans kukabidhiwa kikombe chake cha NBC Premier League msimu huu, ikiwa ni ubingwa wake wa 29, lakini ni ubingwa wake wa pili mfululizo. Lakini kutamatika kwa ligi hiyo kumeibuka kwa ligi nyingine ambayo tunazungumzia ligi kati ya mfungaji bora wa NBC Premier League kati ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Kwa wote kwa upande wao wamekuwa na mabao 17 kwa upande mmoja. Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa leo amepachika bao moja dhidi ya hao Tanzania Prison, huku Saido Ntibazonkiza naye akipachika bao mbili katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, kwa hiyo wachezaji wote wawili wamekuwa na mabao sawa, wote wamekuwa na mabao 17 kwa 17. Sasa kumekuwa na mjadala kuhusiana na nani atapewa kiatu hicho cha ufungaji bora. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wakisema Fiston Kalala Mayele anastahili kupewa kiatu hicho, huku kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba na wenyewe wakisema pia Saido Ntibazonkiza anastahili kupewa kiatu hicho. Sasa kutokana na situation hiyo ikamuibua afisa habari wa Simba na si mwingine ni Ahmed Ally. Yeye amesema hivi: mwaka 2012 kwenye mashindano ya UEFA Euro Champions League, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Hispania Fernando Torres alitoa tuzo ya mfungaji bora licha ya kuwa na idadi sawa ya magoli na mshambuliaji Mario Gomez wa Ujerumani. Kigezo kilichotumika kwa kumpa Torres kiatu cha dhahabu ni kuwa alicheza dakika chache kulinganisha na Gomez, na pia Torres alikuwa na assist moja wakati Gomez hakuwa na assist yoyote. Fiston Kalala Mayele amecheza mechi nyingi, mechi 26, amefunga mabao 17, na Saido amecheza mechi chache 23 na amefunga mabao 17 na assist 12. Kwa mantiki hiyo, Saido ndio mfungaji bora wa msimu huu. Kama angecheza mechi sawa na Mayele angekuwa na magoli mengi. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari wa Simba na simu ngeni Ahmed Ally kutokana na mjadala unaoendelea hivi sasa kuwa nani anafaa kupewa kiatu cha ufungaji bora, kutokana na situation kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wote wakiwa na mabao 17 kila mmoja. Sasa kwa upande huyu afisa habari huyu wa Simba amesema hivi, Saido anafaa kupewa kiatu cha ufungaji bora kutokana na vigezo ambavyo na situation ambazo yeye amezitaja, akisema kwamba kwa sababu Saido Ntibazonkiza amecheza mechi chache, amecheza mechi 23 na amefunga mabao 17 na huku akiwa na assist 12, wakati Fiston Kalala Mayele amecheza mechi 26 na amefunga mabao 17. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Saido ndio mfungaji bora wa msimu huu kutokana na kigezo kuwa amecheza mechi chache. Na ameendelea mbali akisema hivi, kama angecheza mechi 26 kama Fiston Kalala Mayele, basi Saido Ntibazonkiza angekuwa na mabao mengi sana kushinda huyo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo yeye kwa upande wake ameamua kumpa kiatu hicho mchezaji wake ambaye ni Saido Ntibazonkiza kutokana na kuwa amecheza mechi chache na akiwa na mabao mengi, lakini pia akiwa na assist nyingi. Na ametumia kigezo hicho kutokana na michuano ya UEFA Euro mwaka 2012 ambapo mchezaji wa Hispania Fernando Torres yeye alitoa kiatu cha ufungaji bora japokuwa alikuwa na idadi sawa na mchezaji wa timu pinzani Mario Gomez wa Ujerumani, lakini kutokana na situation ambayo mchezaji huyo Fernando Torres alikuwa na mabao, alikuwa na mabao sawa, lakini yeye alicheza mechi chache, lakini pia alikuwa na assist kushinda huyo mchezaji Mario Gomez wa Ujerumani. Kwa hiyo yeye kwa upande wake afisa huyo habari amempa kiatu hicho mchezaji wake Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu kupitia kwa afisa habari wa bodi ya ligi walisema kwamba situation kama hiyo watatangaza baadaye, kamati ya tuzo ndio itaamua nani ambaye watampa kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone kamati ya tuzo itakuja na majibu gani kuhusiana na sakata hilo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho amekisema afisa habari wa Simba na kumpa kiatu cha ufungaji bora Saido Ntibazonkiza. Wewe kwa upande wako unaonaje kwamba ni sawa anastahili kupewa Saido Ntibazonkiza kiatu au Fiston Kalala Mayele anastahili kupewa kiatu hicho cha ufungaji bora wa NBC Premier League? Mpaka wakati mwingine, bye bye na asante sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.